Wadau wetu na imani mnaendelea vizuri sana. Nimeona mmefurahia content ya dada Christina. Kwa kweli ni content nzuri sana ambayo inaonyesha binti aliyepata malezi chanya, malezi bora, malezi mazuri na malezi ambayo kwa mtoto wa kike hasa wa Kitanzania ni malezi ambayo kwa kweli wazazi wake wanastahili pongezi kubwa sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wasichana wengi kinachowafanya wanatanguliza miili yao, wanatangulia kutafuta mahusiano hata na wanaume ambao sio wa kwao, especially kwenye kundi la kazi wadada wa kazi za nyumbani. Asilimia fulani, sitaki kusema kubwa au ndogo, lakini yani wanafika wanataka kuulizia wababa wenye nyumba, wanataka kuwaona waume za watu, yani wa mume, yani baba wa mle ndani. Dada akienda kwenye nyumba ambayo haina mwanaume, yani ajisikii amani, ajisikii furaha, asikii kama, yani wengine wanaaga kwa sababu nyumba haina mwanaume. Hiyo yote inakupa picha gani? Kwamba ulikuja huku sasa unatafuta kazi, unatafuta mume, unatafuta bwana. Lakini mwisho wa siku ukijiuliza sana, utafakari sana kwamba hawa wanaume huwa wanawapa nini? Hela. Okay? Ni wanarubuniwa kwa kuongezewa hela, kupewa hizo tiptipu ambazo wanafikiri zitawaongezea mwendo, lakini ukweli ni kwamba pesa ambayo unaitumia kwa, yani unaipata kwa kutumia mwili wako sio pesa yenye baraka. Ndio maana utashangaa, utazunguka, unaweza kujikuta kila nyumba unayoenda labda unalala na waume za watu, lakini utoboi, haupati baraka yoyote, kwa sababu ni njia ambayo sio nzuri. Unaenda kuzoa laana kwenye familia za watu. Kwa hiyo kwa dada Christina imekuwa tofauti, ni kitu ambacho kila mwanamke mwenye ndoa anafurahia kupata dada kama Christina, ya kwamba hata kama mume wako ana tabia chafu mbaya za kutongoza wadada, lakini akutane na dada ambaye atamwekea ngumu, dada ambaye anajitambua, anajielewa, anasema mimi sijaja hapa kulala na wewe, sijaja hapa kuharibu ndoa za watu, sijaja hapa kwa ajili ya kutoa mwili wangu ili nipate hela, you know. Na huyo Christina anavyodai kwamba mwanaume alikuwa anamuonyeshea mabunda ya hela na nini, lakini hela ni nini juu ya utu wako kwa mtu anayejitambua? Lakini kwa mwanamke anayejitambua anajua kabisa pesa haina thamani kuliko utu wake. Yuko radhi aulinde utu wake, ajiheshimu, anajua hela zipo tu, nitazipata. Cha muhimu nifanye kazi na niridhike na kile ninachokipata. Kwa hiyo yani big up sana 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 kwa dada Christina, na unaweza ukaona kabisa huyu ni dada ambaye atafika mbali sana, yani atafanikiwa katika malengo yake. Lakini ukishaanza kona kona, unataka kwenda kwenye nyumba ya mtu ukutane na mwanaume ambaye ni mshenzi, wa tabia, ambaye anataka, ana mke wake lakini bado anataka kulala na dada wa kazi, yani you know, ni kitu, sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Kwa hiyo hii kwa wadada, especially kwa huu mradi wetu, wadada ambao mnakuja kwenye mradi wetu, hii ni awareness kwenu kwamba huu mradi wetu tunahamasisha na kuelimisha, kuwaelimisha kwamba mafanikio yako kwa wanaume. Mungu ameshakupa akili na nguvu, nenda kazifanyie kazi, ridhika na kile ambacho unakipata. Kuwa kama yule Yusufu ambaye alienda kufanya kazi kwa Potifa, story kubwa kabisa ya kibibilia. Biblia inasema Yusufu, Mungu alimuinua Yusufu, Mungu alimbariki Yusufu kwa sababu katika kipindi cha mapito yake yote aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Kwa hiyo hili likawe ni somo kwa wadada wote ambao mnapita kwenye hizi kazi za nyumbani. Of course ni kazi ngumu, ni kazi zenye changamoto nyingi, lakini hebu mshinde shetani, hebu kuwa mwaminifu kwa Mungu wako kama Yusufu, ili Mungu aweze kukubariki na kukuinua, aweze kukufikisha katika hatima yako iliyo njema. Lakini utakapoingiza hayo mambo ya kulalalala ovyo na waume za watu, utashangaa ndugu yangu, hufiki popote, kwa sababu ukisoma stori zote za kwenye Biblia, watu wote waliopata laana, watu wote waliofanya mambo ambayo ni mabaya mbele za Mungu, yaliyokatazwa ya kufanyika, wote waliangamia. Kwa hiyo kama unataka kuangamia, we nenda kwenye hizi nyumba za watu ukifikiri kwamba utatajirika, utanufaika, utafanikiwa kwa kwenda kulala na waume za watu, utaangamia. Yaani kwa sababu Biblia inatuelekeza hivyo na inatuonyesha kwa stori za watu mbalimbali. Lakini wale ambao wamesimama wamekuwa waaminifu, tumeona wakifanikiwa sana. Okay, kwenye hizo hizo stori kama za kina Yusufu na stori nyingine zote ambazo ziko kwenye Biblia ni za wale watu ambao walikuwa waaminifu mbele za Mungu, mbele za Mungu, sio mbele ya macho ya wanadamu, mbele za Mungu, na kisha kabisa sintamkosea Mungu wangu. Utakapofanya hivyo, manake hutawakosea hata wale watu ambao uko nao. Na ndio maana nawaambiaga amri kubwa tuliopewa na Yesu alivyokuja alisema mfanyie jirani yako kile unachotaka kufanyiwa. Ina maana dada Christina alichokifanya Ni kitu ambacho hata yeye Mungu atakavyokuja kupata mji wake, ndoa yake, kuna dada naye atakuja hata mtendea ule ubaya, hata lala na mume wake, hata kama mwanaume atakuwa ni mshenzi, atakuwa na tabia kama hizo. Lakini kingine pia Mungu atampa mwanaume ambaye ni mwaminifu kama ambavyo yeye amekuwa ni mwaminifu kwenye maisha yake. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba hii ilikuwa ni story nzuri sana, ni case study nzuri, ni ushuhuda mzuri kwa wadada wachache ambao wanatuonyesha pamoja na changamoto kubwa wanazokumbana nazo katika safari yao ya maisha, na tunapewa changamoto zinakuja ili tuweze kuzishinda. Hakuna champion bila kuwekewa kikwazo au changamoto na ukaishinda. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashindano pale, kuna roho inakwambia hey, hizo hela unaziachaje? Lakini kuna nyingine inakwambia huko utamkosea Mungu, utajikosea na wewe. Kwa hiyo kipi kinashinda sasa? Ehe, ufalme wa nuru au ufalme wa giza? Kwa hiyo kwa upande wa dada Christina, kwa kweli ufalme wa nuru umeibuka mshindi, kwa sababu alisema hakulala kabisa na yule baba licha ya hivyo vishawishi vyote vya kumuonyesha mapesa na nini na kumtongoza, lakini alikataa katakata. Kwa hiyo hii ni kwa wadada. Narudia tena, content zetu tunazozifanya hapa ni kwa ajili ya kuweza kutumia kama kioo, tujimulike. Wale wa baba wenye tabia chafu, wenye tabia mbaya za kutaka kulala na wadada wa kazi za ndani wakati mna wake zenu, hebu jiheshimuni. Kitu kama hiki kinawadhalilisha. Dada anapokuja kuzungumza kitu kama hiki, kuna watu wanamjua dada, kuna watu ambao wanafahamu kwamba dada alikuwa anakaa na wewe, anakuona mtu wa namna gani, anakuchukuliaje. Kwa hiyo acheni hizi tabia, acheni hizi tabia. Kama hamtaki kudhalilika, kama hamtaki kuaibishwa, basi tulieni na ndoa zenu. Watoto wanaokuja kufanya kazi kwenu wachukulieni kwamba ni wafanyakazi. Kuweni na mahusiano nao ya ajira, iishie kwamba ni ajira. Jamani, kama sheria yetu ya ajira inavyosema, ajira na mahusiano kazini. Hebu bakisheni mahusiano kazini. Huanze tena na wewe kumtongoza, unataka tena umlale, bado na mke unaye. Hizo ni tabia chafu na mwisho wa siku zitakuja kuwaumbua. Narudia tena, mwisho wa siku tabia kama hizi zitakuanika, zitakudhalilisha kwa sababu ya tabia zako chafu. Mtu hawezi kutoka tu akasema ulimtongoza, hicho kitu hakipo. Maana yake ana confidence, ana conviction, anajua hicho kitu ulikifanya, lakini na yeye alijua namna gani ataenda mpaka aweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo wa baba wenye tabia hizo acheni, na wadada ambao mko kwenye hizi kazi ya kama ambavyo nimesema, msikubali kuingia kwenye huo mtego. Huyo ni shetani anataka kuingize kwenye mtego wake ili uzidi kuendelea kuangamia. Unashangaa uko kwenye hizi kazi miaka yako yote, mwisho utarudi. Wengine walifikiri nitamchukua mama mjengo, unajikuta wewe sasa ndio umekosa kila kitu. Mwenye ndoa yake anabaki nayo, wewe dada tena unatupwa huko. Wengine mmeondoka hadi na mimba na watoto. Na mwanaume tena hana habari na wewe, ulifikiri wewe ndio utapendwa sana, wewe ndio utaolewa. Hapana, msifanye hivyo. Unachokifanya ambacho hupendi kutendewa, ukienda kumtendea mwenzako, basi wewe unajiwekea ubaya zaidi. Ya shimo unalochimba ili mwenzio adumbukie, utadumbukia wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kuna kitu kikubwa hapo tumejifunza, na nimekuja kwenye hii video kwa ajili ya kuhighlight na kusema intention yetu ni kuelimisha jamii. Kuna mambo mengi machafu machafu ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo sio mazuri hata kidogo kwenye huu mradi wetu, na sisi tuko hapa kukemea tabia zote chafu, tutazikemea bila uoga, tutazisema hadharani, hatutaogopa. Kwa hiyo wale wote ambao mnataka kuja kufanya kazi na sisi, muwe ni wadada, muwe ni mabosi, naomba muwe mmenyooka, kwa sababu vinginevyo utajikuta mambo yako yameanikwa hadharani, na mimi nataka yaanikwe vizuri ili ukome hiyo tabia yako, ukome kabisa tabia ya kutaka kulalalala na wadada. Kama wengine wamekuja wamekubali ushenzi wako, basi unafikiri utaendelea ili uendelee kufanya huo uchafu, basi ipo siku 40 ikifika unakutana na kiboko yako kama Christina, anakuumbua, anakudhalilisha. Kwa hiyo please, tunaomba watu ambao mnataka kuja huku kwetu mjue kabisa hii, mimi nilisema hii ni sehemu ya kutangaza ufalme wa Mungu. Tunataka watu wenye matendo chanya, matendo mema, wawe ni wadada, wawe ni mabosi, matendo chanya, matendo mema. Utakapokuja na matendo yako machafu, tutayaweka hadharani, yatamulikwa hadharani ya. Kwa hiyo wala hata hatupepesi macho. Tulisema hapa sisi we are not after money. Tunatangaza ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine tutazidishiwa, fedha tutazidishiwa. Tunataka watu ambao wana hofu ya Mungu ndio waje kufanya kazi na sisi. Kama una hofu ya shetani utaumbuka, utaumbuka, utaumbuka. Uwe ni dada, uwe ni bosi, una hofu yako ya shetani utaumbuka. Haya, message sent and delivered.